Ya, kwa siku ya leo tunaenda kusoma kitu kinachoitwa statistic. Statistics. Tunapokuwa tunaongea neno statistic tuna maana gani? Tunapokuwa tunaongea neno statistic, it means that is the branch of nini? Mathematics which deal with correction, analysis, interpretation, presentation and the organization of data. Hii ndo maana ya statistic. Ina maana ni branch ya mathematics ambayo inahusika na kucorrect data, kuanalyze data, kuinterpret, interpretation of data, presentation na organization of nini? Of data. Hii ndo maana halisi ya nini? Statistic. Lakini statistics waga tunaiangalia katika vitu vitatu ambao kuna tunasema kwamba kuna kitu kinachoitwa mean na kuna kitu kingine kinachoitwa median na kitu kingine kinaitwa mode. Hivi vyote tunaviita ni central tendency. Na maana hizi ndo tunachokuja kukiangalia katika topic yetu ya statistics. Sasa katika nani yetu sasa hapa hivi tunazianalyze data au tunazifanyia correction of data katika nani, katika makundi, katika nani mbili. Waga tuna base hapa data zinapokuwa grouped na data ambazo zinakuwa ungrouped. Na maana hapa tutadili katika vitu viwili. Kuna vitu viwili ambavyo tutaviangalia. Kuna grouped data. Tuanze na ungrouped data. Ungrouped data pamoja na grouped data. Grouped data. Na kwa hapa tutaangalia sasa, tutaviangalia hivi vitu vitatu katika nani mbili, katika category mbili ambazo ni grouped, ungrouped data na zile ambazo ni grouped data. Basi tuanze na kimoja kimoja. Tukianza na hii ungrouped data. Hizi ungrouped data ni zile data ambazo zinakuwa hazina regular interval. No, ni data ambazo zimebia arranged, haziko systematic arranged. Ina maana zimewekwa wekwa tu data ambazo hazijabi grouped kwamba kuna interval kutoka sehemu namba fulani mpaka namba fulani. Hizi ni data ambazo zimebi arranged randomly, ndio tunasema hizi ni ungrouped data. Sasa tuangalie mean katika upande wa ungrouped data inakuwaje? Tunapokuwa tunaongelea mean, kwanza tunakuwa tunaangalia ile summation of number over total. What is mean? Ina maana ni the summation of number of numbers is the summation of number, ukidivide by nini? By total, by summation by By total. Yeah. Sasa hapa tuna maana ya kwamba kwa mfano ina maana nimepewa namba zangu, maybe for example hizi ni namba ambazo nitaziarrange ungrouped. Ina maana nitasema labda 8, 10, 7, 9, 9, niseme 6, niseme ngapi, 10. Nimepewa namba zangu hizi hapa. Hizi ni namba ambazo zimebia arranged, yani haziko systematic, hazina interval fulani kwamba kutoka interval fulani kwenda interval fulani. Hizi ni ungrouped data. Hasa nikiambiwa find mean, find mean, mean kwanza, mean iko is denoted by symbol hii hapa. Ina maana kifupi cha mean inakuwa ni hii hapa. Ina maana kunakuwa kuna line ambayo iko kwa juu, ina maana hii inamaanisha ni mean. Sasa nikiambiwa ni find mean ya hizi namba, ina maana nitazilete let labda those number to be x. Ina maana nitakapokuja kutafuta, ina maana nitakuwa natafuta mean ya x. Nimezileta hizo namba kuwa x. Inaweza ikawa mean ya, inaweza nikaleta hizo namba ziwe y, ziwe nini, sio kwamba na limit ni x tu. Ina maana napokuja kutafuta sa mean, ina maana mean yangu ina maana itakuwa ni summation ya hizi namba zote. Na maana nitachukua 8 kujumlisha 16 kujumlisha 7 kujumlisha 9 kujumlisha 6 kujumlisha 10, nikigawanya kwa idadi 1 2 3 4 5 6, nagawanya kwa 6. Ya. 8 kujumlisha 16 24, 24 kujumlisha 7 31, kujumlisha 9 inakuwa 40, 46, 56. Maana itakuwa hii hapa itakuwa sana 56 over 6. Kigawanya hapa sasa, na maana it means jibu letu hapa nikichukua 56 nikagawanya kwa 6, na maana hapa itaingia mara 9 ambayo ni 54, itakuwa 2 2 alafu point 0 3, na maana 3 3 3 na kuendelea. Na maana mean yangu itakuwa ni 9.3333 na kuendelea. Na maana approximate itakuwa ni ya ndio mean. Basi ngoja tuendelee sasa. Huo ni upande wa mean. Tuangalie median katika upande wa ungrouped data pamoja na mode katika upande wa median. Katika huo upande wa ungrouped data, median ni ile namba ya katikati. Inaweza nikaita kwamba is the middle number, namba ya katikati. Kwa mfano, for example, hapa kuna aina mbili za nani. Unaweza ukakuta namba ambazo ni odd, yani idadi ya namba zile ziko odd, na kuna idadi ya namba ambazo ziko even. Tunatafuta median kwa njia mbili katika hizo nani. Haya, kwa mfano for odd number, yani idadi ya namba ambazo ni odd. Kwa mfano namba zinaweza zikawa 9, zikawa 3, zikawa ngapi? Unatafutaje median? For example, niseme 8, niseme 16, niseme 10, niseme 7, niseme 9. Ya. Sasa hapa nikaambiwa find median. Natafuta vipi median hapa? Taangalia namba ya katikati. Hapa ni 1 2 3 4 5. Nikiangalia 1 2 na huku 1 2, namba ya katikati yangu ni ngapi? Ni 10. Na maana median yangu hapa itakuwa ni ngapi? 10. For even number, kwa even number niseme kwa mfano 8, 16, 10, alafu 7, 1 2 3 4. Sasa hapo ukiangalia kuna namba mbili ambazo zinapia kwa katikati. Sasa ni 16 na 10. Je, natafutaje median? Hapa natafuta median kwa kuchukua namba hizi zote mbili, samu ya hizi namba zote mbili ambayo ni 16 kujumlisha 10 na gawanya kwa 2, ambao nitapata ngapi? 26 ukigawanya kwa 2 inakuwa 13. It means kwamba sa median hapa Median itakuwa sana ngapi? 13. Nafikiri hapo tu kwa upande wa median, lakini ni upande wa ungrouped data. Tunaangalia mode katika upande wa ungrouped data. Hii mode, what is mode kwanza? Ni ile value, is the value of highest frequency. Ni value ya highest frequency ina maana gani? Yaani ni namba ambayo imeappear mara nyingi kuliko namba zote. Kwa mfano, for example, nimepewa 10, nimepewa 6, nimepewa 7, nimepewa 8, nikapewa tena 6, nikapewa 20. Naona. Je, ukaambiwa find mode. Utaitafutaje mode hapa? Utaangalia namba ambayo imeappear mara nyingi kuliko zote. Ukiangalia 10, nikitafuta 10 nyingine hapo siwezi kuiona. Nikiangalia 6, nikitafuta 6 na mkuta hapo. Nikiangalia 7 simuoni tena sehemu nyingine. 8 hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana mode yetu hapo itakuwa ni sawa na ngapi? Na 6. Sasa huu ni upande wa ungrouped data. Tumeshaona jinsi ya kutafuta nani. Yeah. Tunaelekea upande wa pili ambao ni upande wa grouped data. Yeah. Huu upande wa grouped data tutaangalia pia vyote vitu vitatu. Tutamwangalia mean ambao ana be denoted by this one. Tutaangalia median, alafu pia tutamwangalia mode katika pande zote, nani katika nani zote katika upande wa grouped data. Yeah. Let us start with mean. Mean kama jinsi tulivyoona kule, tuliona definition ya mean, tuliona definition ya median na tuliona definition ya mode. Sasa katika upande wa grouped data, mean tunaitafutaje? Tunatafuta kama kawaida, tunasema kwamba mean ambayo labda ni hii hapa itakuwa ni sawasawa na summation ya f of x over f, where f hii ni frequency, x hii ni class mark. Yeah. Sasa hapa tunaangalia tuangalie mfano wetu. Tuangalie mfano kama jinsi tulivyosema kwamba ni summation ya f of x over f. Tumepewa labda, let us assume kwamba tumepewa data zetu, maybe tuseme kwamba tumepewa katika mfumo wa jedwali. Naona tumepewa labda jedwali letu liko kwa mfumo huu hapa, tuseme kwa mfumo huu hapa, chukulie tu mfumo huu hapa ya gawanywa hivi. Tuseme kwamba hapa niseme ni max hapa niseme ni student ya. Sasa tuseme kwamba waliopata 0 mpaka 20, waliopata 0 mpaka 20 walikuwa 10. Waliopata 21 mpaka 40 walikuwa maybe tuseme 16 ya. Waliopata 41 mpaka 60, let's say labda walikuwa 7. Alafu waliopata 61 mpaka 80 walikuwa maybe let's say 80. Alafu waliopata 81 up to 100 walikuwa labda wawili. Ya. Sasa tuseme kwa hiyo ina maana hii frequency ina maana ya kwamba yani idadi wako wangapi waliopata yani ina maana kwamba hizi ni max, hizi ni max, ina maana interval kati ya 0 mpaka 20 walikuwa ni 10. Ina maana hizi za chini hizi hapa number of student ina maana ni sawa na Na frequency. Na maana idadi ya watu ambao waliokuwepo katika hilo group ndio tunaita nini? Frequency. Yeah. Sasa tunapataje hii class mark? Class mark tunaipata kwa kuchukua ile kujumlisha kati ya hii lower boundary na hii upper boundary, tunagawanya kwa mbili, tunapata nini? Class mark. Kwa hiyo maana hapa hii tumepewa ni jedwali. Sasa tunachora jedwali ambayo itakuwa na class mark. Yeah. Tunachora jedwali letu likiwa na class mark. Likiwa lime include class mark. Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, tatu. Nikipiga hapa hivi na hapa hivi, nikasema kwamba hapa ni marks, alafu hapa student, class mark ambayo tunaidenote by x. Yeah, hapa niseme 0 mpaka 20, hapa 10, hapa 40 nani mpaka 40, 41 mpaka 60, 61 mpaka 80, 81 up to 100. Hapa niseme 16, hapa 7, hapa 8, hapa 2. Ya, nikichukua na maana class mark yangu sasa hapa nitachukua 0 kujumlisha 20 gawanya kwa 2, nitapata 10. Nikichukua 21 kujumlisha 40 gawanya kwa 2, 21 kujumlisha 40 maana 61. Ukigawanya kwa 2 na maana itakuwa ni 30.5. Nikichukua hapa 41 kujumlisha 60 na maana nitapata 101. Nikigawanya kwa 2 nitapata 50.5. Ya. Nikichukua hapa ujumlisha huu nitapata 141. Maana nitapata 70.5. Nikichukua ujumlisha huu nitapata 181. Na maana nitapata 90.5. Hizi ndo class marker zangu. So sasa tunapataje sana nini? Frequency tayari tumeshapata ni nani? Ni hizi hapa frequency. Unaona? Sasa tunasema kwamba sasa ina maana hizi ni class mark. Sasa tunatakiwa tena tuchore jedwali ambalo litahusisha na frequency times nini? Class mark. Yeah. Sasa let's say jedwali langu niliweka katika mfumo huu hapa ili kunirahisishia ndani yangu. Yeah. Tasema kwamba this is marks, alafu this is student ambayo tumeiterm kama frequency. Yeah. Alafu hapa this is x, alafu hii ni summation ya f of ni f of x, na maana ni frequency times class mark. Hapa ni 0 up to 20, hapa ni 21 mpaka 40, 41 mpaka 60, 61 mpaka 80, 81 up to 100. Ya, tunapiga hivi. Ya. Sasa hapa nitatafuta summation ya frequency, alafu hapa nitatafuta summation ya f of x. Ya. Sasa hapa tumepewa ni 10, 16, 7, 8, 2. Alafu hapa nimepewa 10, 30.5, 50.5, 70.5 na 90.5. Ya. Hapa nikija sasa kwanza kuna nini kuzidisha? Na maana nitachukua huyu times this one, nitapata ngapi? Hapa ni 100. Nitakuja nichukue tena huyu times this one. Na maana nitachukua 30.5 nikizidisha mara 16, hapa nitapata 30, hapa nitapata sifuri ambayo ni 3, hapa nitapata 18, hapa nitapata 5 0 3. Maana hapo automatic itakuwa 0 8 8 4. Point 0 na 0 inaisha. Na maana hapa nitapata 488. Nitakuja tena nitachukua 50.5 nitazidisha mara 7 nitapata 35, hapo nitapata 3, hapo nitapata 35. Ina maana itakuwa ni 353.5. Ya. Nitakuja 70.5 nitazidisha mara 8 itakuwa 40 4 Hapa itakuwa ni huu times this one ni 50 na ngapi? 56 ya maana itakuwa point zero, na itakuwa 564. Itakuja 90.5 mara mbili, maana itakuwa 0 1 1 18, na maana 181. Ya. Tunachokuja kutafuta, ina maana hapa takachokuja kutafuta hapa nitatafuta summation. Alafu na hapa pia nitatafuta summation ya hapa. Nikitafuta hapa summation 10 kujumlisha 16 itakuwa 26. Nikijumlisha 7 ina maana itakuwa 33. Ukijumlisha 8 41 itakuwa 40 na ngapi? 43 hapa. Ya. Nikija kujumlisha tena huku, nikijumlisha hapo hapo itakuwa ni 588. Nikijumlisha ni 353.5 itakuwa 5.11 13 14 ambayo ni 9. Ukijumlisha 564.0 maana itakuwa 5.5 10 ambapo hapo itakuwa 15. Ya, ukijumlisha 181 181.0 maana itakuwa 5.6, hapa itakuwa ni 8, hapa 6 1, na maana itakuwa ni 1686.5 ndio summation ya mean yangu itakuwa ni summation ya hii hapa f of x over summation ya f x ambayo nani, maana hapa mean yangu itakuwa ni 1686.5 over nani yangu ambayo ni frequency, total frequency ambayo ni 43. Hapo tutagawanya mean yetu itakuwa ni 39.22 na kuendelea huko ya 30 mpaka 20, alafu 21 mpaka 40, alafu 41 mpaka 60, alafu 61 mpaka 80, alafu 81 mpaka 100. Ya hapa niseme sita, hapa nane, hapa niseme wawili, hapa wanne, alafu hapa hata sita. Ya, tumeambiwa tutafute assumed mean. Tunaitafuta vipi assumed mean? Ya, tutaangalia sasa hivi vitu vifuatavyo. Katika assumed mean, kwanza kitu cha kwanza assumed mean waga ni ile highest frequency. This one is class mark, lakini number of student ina maana ni sawa na frequency. Tunaangalia the highest frequency ndio inakuwa assumed mean. Na inakuwa ina maana inakuwa ni A. Na maana hii A yetu itakuwa sana nini? Na 8. Sasa hii ni A, lakini formula ya kutafuta assumed mean itakuwa sana A ukiplus summation ya f of times d over summation of frequency. Where d, what is d? D ina maana ni deviation. Deviation. Tunaipataje hii D? A tumeshapata kwamba ni ile highest frequency, lakini D tunaitafuta vipi? Hapa ndo tunaenda sasa katika nani yetu, na maana hii graph yetu tunaiongezea vitu vifuatavyo. Vipi hii deviation? D ina maana ya kwamba D ni sawa na kuchukua class mark unatoa na ile A ambayo ni highest frequency, ndo tunatoa D inatafutwa kwa njia hii hapa. Unachukua ile class mark unatoa na ile A yako. Na maana hapa nikichukua ujumsha huu 20 gawanya kwa 2 napata 10. Hapa itakuwa 30.5, hapa itakuwa ni 50.5, hapa ni 70.5, hapa ni 90.5. Ya. Sasa ili nipate D na maana nitachukua x minus a. Na maana sasa hapa D x yangu ni hii hapa. A yangu ambayo ni 8 ambayo ni highest frequency. Na maana a sasa tuna ngapi? Na 8. Na maana nitachukua 10 toa 8 nitapata ngapi? 2. 30.5 toa 8 it means nitapata 22.5.
50 toa hii hapo itakuwa ni 42.9.5, hapa itakuwa ni 62.5, hapa itakuwa ni 82.5. Ya. Sasa nitakuja nianze kuzidisha kati ya F frequency times D, na maana huyu mara huyu inakuwa 12. Ya. Sasa ambayo ni assumed, na maana itakuwa ni A ambayo ni 8 plus summation f of D ambayo ni hii hapa over 26, itakuwa ni 8 kujumlisha 39.3, kijumlisha hapo na maana itakuwa ni 3.174.